Tuko Mkwakwani kama nilivyokuambia, ambapo Breeze FM tuletea show kubwa ya kibabe inaitwa Round Table is a Movement. Lakini tuko na moja wa wadhamini ambao amesababisha show kubwa hii hapa. Jamaa anaitwa Geiglitz Security System. Sijui anahusika na nini, lakini leo atatuambia. Baza, habari yako?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Safe.
Safe.
Yeah.
Safe, unahusika na mambo gani?
Mimi nahusika na masuala mazima ya security system. Ofisi yangu ipo Mkwakwani Tanga.
Security system ya design gani?
Nikisema security system ni masuala yote ambayo yanahusiana na masuala ya security ambayo ni mifumo yote. Hususan masuala ya cameras, alarm, biometric fingerprint zile za lock, kila kitu, electronic fence na vitu vingine vyote tunafanya za security.
Kwa Tanga, kutokana na kazi yako ambayo inafanya mpaka sasa hivi tumeona Tanga haiko nyuma sana, lakini pia ndio inajitahidi. Tunasema upcoming, au sio? Kwa biashara yako ambayo unaifanya hiyo, unaonaje kwa mkoa wa Tanga?
Kwa mkoa wa Tanga changamoto unayoona katika kazi ni ndogo kwa sababu mwitikio wa watu bado hawajaona umuhimu wa masuala mazima ya mifumo ya kiusalama zaidi. Lakini tunajitahidi kuwaelimisha siku hadi siku na kuwafuata sehemu zao husika ili waweze kujua umuhimu wa hili jambo.
Kwa mara ya kwanza kabisa umepata shavu la kuja kudhamini kipindi kikubwa kama Round Up Table is a Movement kupitia Breeze FM Radio. Wakati anakufuata jamaa wakakuwekea mzigo mezani kwa bwana, tunahitaji tupe support yako, ulichukuliaje?
Binafsi mimi ni kijana, ushaona. Alafu pia katika kampuni yetu vijana tuko wengi. Kwa hiyo tunajua vijana tumetokea wapi, ushaona. Kwa hiyo na hawa waliofuata ni vijana wenzetu, kwa hiyo tukaona hatuna namna kwa support, kwa sababu nikitoa kidogo changu na mwingine akatoa kidogo chake kwa jambo kubwa kama hili, tunatengeneza Tanga yote.
Unawashauri nini wanafunzi na wakazi wa Tanga kuhusiana na swala zima la Round Up Table?
Labda ningewashauri kwamba hichi kitu ni kikubwa sana, na hata nilipoanza kukutana na wahusika wa hii round table niliweza kuambia kwamba hili jambo ni kubwa tofauti na nyinyi mnavyolifikiria. Na hata leo hivi pia tumeona ukubwa wake hili jambo. Kwa hiyo ningewashauri watu waweze kujitokeza zaidi kwenye vitu kama hivi ili waweze kujua mkoa wao wa Tanga una vitu gani.
La mwisho kuhusiana na swala la security, nakupa fursa kupitia Benzi TV, au sio bwana, uambie wakazi wa Tanga ambao utachungulia pale unapatikana wapi, vipi, bei zako kidogo tu.
Mimi niwaambie watu wa Tanga kwamba waache uoga, kwamba vitu vya security ni viko chini sana tofauti na wanavyofikiria wao, alafu ni rahisi, alafu pia ni vina impact kubwa sana katika maisha yao, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wanaingiliwa kwenye majumba yao, wanatekwa, kuna nini, lakini kama una vifaa kama hivi vyote ni rahisi hata kuweza kumtrace yule ambaye ameweza kukufanyia. Mimi naomba tuonane tu kwamba namba yangu ya simu pia ipo ni 0674 630 874.
Bwana, mimi nitafurahi sana, nitakutembelea ofisini kwake nijue mambo yanaendaje endaje, na mimi ma fingerprint niyajue. Nisaidie kimoja cha kusema, mimi naangalia Benzi TV.
Nisaidie tena.
Mimi naangalia Benzi TV.
Mimi naangalia Benzi TV.
Asante kwa time yako.
Asante.